Ninachotaka nikwambie mtu wa Mungu kwamba mambo yanabadilika. Leo nataka ujiulize swali hili, wewe na nyumba yako unataka umtumikie nani? Maisha yanabadilika, watu wanabadilika, na nchi zinabadilika, hali zinabadilika. Tunakoelekea kuanzia muda huu ni siku za mwisho. Mambo yatakuwa si mambo. Manabii wa uongo wataingia, watu wabaya wataingia, vitu vitaanza kubadilika. Unachotakiwa wewe ni kufanya uchaguzi mapema kabisa, ujue wewe na nyumba yako utamtumikia nani. Matokeo yoyote ya kuwa na mashaka na kutojua leo ukafanya maamuzi sahihi, utakuja kujuta baadaye. Watu wengi hapa duniani lazima tujifunze kubadilika kulingana na majira. Hizi ni siku ambazo tunahitaji kutengeneza moyo usio na mashaka na kumtafuta Mungu aliye hai. Matokeo ya mwisho kwa yule ambaye hajachagua njia ya uzima wa milele atakuja kujuta. Unachotakiwa wewe ni kutokuwa na presha, kutokuwa na wasiwasi, wala kutohisi kwamba unapoteza muda. Kuna vitu unaweza uvikose, kuna watu wanaweza wawe maadui zako, kuna mazingira yanaweza yasikusapoti pale unapokuwa umemchagua Yesu. Lakini kadri unavyozidi kusimama bila kuteteleka na kupa uhakika, bila kujali ni wangapi wamekupinga, lakini Yesu Kristo yeye anakutetea. Bila kujali ni wangapi wanataka ufe, lakini Yesu atakulinda na utakuwa salama. Watu wengi hapa duniani huwa tunahisi watu wanapotuchukia, watu wanapogeuka, watu wanapotutenga, watu wanapotunyanyapaa, basi Mungu ametunyanyapaa. Hapana, Mungu hapo ndipo anaongeza speed ya kuongeza malaika. Mungu ndipo anapoongeza speed ya kumfanya Roho Mtakatifu awe active kwako. Hapo ndipo Mungu anafanya kusudi kubwa la kukufunika na damu ya thamani ya Yesu Kristo. Leo nataka nikwambie, inawezekana ndugu zako wamekutenga, inawezekana jamii zako imekutenga, inawezekana wazazi wako wamekutenga, inawezekana baba zako, mama zako, watu wako wa karibu wamekutenga, inawezekana hata bosi wako kazini amekwambia huna kazi tena. Mazingira yameanza kubadilika, kumbe ni mpango wa adui juu ya maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie, malaika wa Bwana ameshakuja hapo. Roho Mtakatifu ameshafika hapo, atakutetea, atakufunika, atakuongoza na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka, usije ukachanganyikiwa na mambo ya dunia kwamba kwa nini watu wa dunia wanafanikiwa halafu watu wa Mungu hawafanikiwi sana. Dunia imeanza kubadilika, ufalme wa Yesu unakuja kuingia duniani. Ufalme uliokuwepo hapa duniani ulikuwa ni ufalme wa giza. Kwa hiyo ufalme wa mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, jiwe walilolikataa waashi, sio muda mrefu. Ndio maana ukifuatilia ndoto ya Nebukadreza, jiwe lililofanyika bila mikono ya mwanadamu likatoka kilimani likaja likaiponda ile sanamu, sanamu ile ikadondoka. Hii ina maana gani? Ufalme wa giza sasa hivi ni wakati wake wa kuondoka. Hizi ndo siku za mwisho kutoweka hapa duniani. Unachotakiwa wewe ni kutokuwa na pressure. Utakuja kuwa tajiri mkubwa, mabilionea watakuwa Wakristo, watu waliofanikiwa sana watakuwa Wakristo, lakini mabadiliko lazima yaanze na wewe. Unachotakiwa ni kutokuwa na hofu, mashaka, wasiwasi, wala kumwogopa mtu yoyote wala kitu chochote hapa duniani. Kile unachokiogopa hakikuogopi. Ukiacha kuogopa chochote, vitaanza kukukimbia na kukupigia magoti hapa duniani. Watu wa giza ni makapi. Nataka nikupe uhakika kwamba mazingaombwe yanayofanyika na watu wa giza hayana nguvu juu ya Roho Mtakatifu, hayana nguvu juu ya malaika wa Bwana, hayana nguvu juu ya Yesu. Damu ya Yesu tu inatosha. Jina la Yesu tu linaangusha ngome. Kumbuka Yesu Kristo alishinda ulimwengu, akachukua funguo akamnyang'anya shetani. Sasa funguo za kuzimu na funguo za mbinguni anazo. Kwa hiyo wewe unachokihitaji ni kujua ufunguo wa maisha yako uko wapi. Unachotakiwa wewe ni kutokuwa na mashaka, hofu na wasiwasi kwamba hivi nitafanikiwaje, nitakuwaje mtu bora, nitastawije? Nataka nikupe uhakika, kuanzia leo maisha yako yataanza kupanda kuliko kawaida.
Thamani ya maisha yako itaanza kupanda. Watu waliokutesa wataanza kuja kunyenyekea. Mambo yalikuwa hayaendi yataanza kupanda kwa spidi, kwa sababu ufalme wa Yesu umeshaanza kuwa parati hapa duniani. Nataka nikupe uhakika, wewe si mtu wa kawaida, wewe si mtu wa dunia hii, wewe ni mtu wa mbinguni. Una nguvu kuliko wao, wewe ni mshindi kuliko wao, utafanikiwa kuliko wao, utastawi kuliko wao, na utainuka kuliko wao. Watu wa dunia hii, wewe ni mtu wa mbinguni. Usiogope jambo lolote, hakuna kitu chochote cha kukua hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.